Karibu sana katika Fakasa Time lisaa la pili moja kwa moja kama kawaida. Kama ndio unafungulia redio yako bada, mimi ndio Alexander Ole Moleli ndo MC Masai Sitiroko Masai Budada. Tunakurudisha Simba na kupasua msonobari. Tunaingia katika maswali ya kuchemsha akili moja kwa moja katika 0764923351. Hako nikiendelea kukuambia one step at a time. Hata Masai tunajua kirengeza pia. Ayida sana. Habari ya asubuhi.
Salama, habari yako Masai?
Hapa ni mzuri fiti kama njiti aka gunia ya chufi kama kawaida. Ndani kutoka pande gani?
Baraka Mhando hapa.
Baraka Muhando.
Oya.
Sasa swali yetu bado inauliza, jua linapozama magharibi linazama saa 12 na dakika ngapi?
Jua linapotoka magharibi,
Jua linapozama magharibi linazama saa 12 na dakika ngapi?
inategemea na siku, maana siku zinatofautiana.
Oh. Kwa mfano jana lilizama magharibi saa 12 na dakika ngapi?
Likizama
Jana lilizama saa 12 na dakika ngapi jana?
jana saa 1 kasoro.
Saa 1 kasoro ndo ilizama jua jana eh? Na likazama magharibi. Asante sana, pole sana na umekula nywele. Katika 0764923351 tucheki ndani ya mjengo chapu chapu kama kawaida, tuendeleze mambo hapa, tunaendeleza mambo. Maswali ya kuchemsha akili, unatakiwa kujipanga mwenyewe, kujiuliza wewe akili yako inakuwa na muda gani? Habari ya saa hii?
Nzuri.
Nani kutoka wapi?
Unaongea na yeye atokea Mkuu Rombo.
Kutoka Mokorobo.
Jamhuri wenyewe.
Hebu niambie eti mtoto aliyezaliwa siku ya Krismasi tarehe 1 mwaka mpya ataitwa nani?
Ataitwa nani? Amezaliwa mwezi wa ngapi?
Mtoto aliyezaliwa siku ya Christmas itakuwa ni tarehe ngapi siku ya mwaka mpya?
Krismasi ni Krismasi na mwaka mpya ni mwaka mpya.
Sasa itakuwa ni tarehe ngapi siku ya nani? Itakuwa tarehe ngapi unafikiri?
Sasa yeye amezaliwa tarehe ile 25 ile ya Krismasi.
Kwa hiyo atakuwa
Sio mwaka mpya, mwaka mpya ni tarehe 1.
na tarehe 25 ni Krismasi.
Ndio.
Kwa hiyo atakuwa amezaliwa tarehe 1 ama tarehe 25?
Atakuwa amezaliwa 23 kwa sababu umesema mtoto aliyezaliwa Krismasi.
Asante sana. Umekula mtego. Salimia wanafakasa watatu.
Haya, wa kwanza ni huyu Veronica, wa pili Bakari Saria na Livin Kalistindege. Alafu Masai, Wizara ya Elimu inakutaka, ina makesi na wewe.
Ndio. Idara ya elimu.
Kwa sababu wewe unaambia wanafunzi kwamba Simba mwenda pole ameshindwa kuwinda jana.
Simba mwenda pole alishindwa kuwinda. Kwani si kweli? Na Yanga mwenda kasi ameshinda.
Sio kweli. Sasa hapo Masai unafanya watoto wanaandika ujinga shuleni.
Umeona eh? Akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Wewe kama utaambiwa Simba mwenda pole ndiye mula nyama, alafu ukaenda kuandika Simba mwenda pole amechoka na hawezi kuwinda, utajua mwenyewe na majibu yako siku ya mwisho. Mimi nitakuwa nacheka tu na tena nitapata kichekesho na kuja kukuchekesha hapa. Usije ukaa kama yule dereva wa Young Man anaendesha aishi, aliingia kwenye sumu pale na maeboebo. Habari ya saa hii?
Salama Masai, habari ya asubuhi.
Hapa ni mzuri kabisa rafiki. Nani kutoka wapi?
Hapo nazungumza Harisi Abubakar Hassan, napiga simu hii nikiwa Kaya.
Swali yangu ni rahisi sana.
Inaweza ikawa rahisi au ngumu, hebu jaribu tuone.
Kati ya macho na pua, kipi kinasikia harufu mapema?
Kati ya macho na pua. Pua ndio inasikia harufu mapema.
Pua ndio iko fast eh?
Yeah.
Hata hivyo umekula nywele.
Wewe.
Macho wewe. Macho yananusa na kuona. Kama unabisha muulize kijumbe.
बस मेरे साथ ये जोड़ी तेरी सजदी वे, रूप ऐसा सुहाना तेरा।
Asante sana Metishina kabisa, Metishina, tunaendelea namna hiyo. Bole chulia kutoka pale Bombay pale. Kama tunafungulia redio yako, naitwa Alexander Ole Moleli MC Masai Sitroko Masai Mutata aka Masai Mutata aka Supu. Hiyo jina ni ndefu kama misisi ya bawe.
87.5 Kili FM.
Present.